Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, mahali pote ulipo, tunamshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kutushughulikia kwa kipekee mahali ulipo, nami ametuneemesha kuwa miongoni mwa walio hai. Tuko kwenye Toward JESUS TV na kipindi hiki ni Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ambayo tunajifunza kwenye robo ya pili jinsi ya kujifunza na kuelewa unabii wa Biblia. Somo la sita kwenye robo hii linazungumzia kuelewa kafara, na leo Jumatano tuzungumzie Yesu hekaluni. Yesu hekaluni. Rafiki mpendwa, kuna mvutano katika kisa chote cha wokovu. Mungu anatamani kurudisha ushirika ambao tuliufurahia pamoja naye na anayo shauku ya kuwa karibu nasi, lakini kuwaleta wenye dhambi mbele zake kunaweza kuwaangamiza, kwa sababu kwenye Zaburi 5:4 inasema, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, Daudi aliandika, mtu muovu hatakaa kwako. Na wakati huo huo Daudi pia anaandika, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikilielekea hekaluni lako takatifu, kwenye Zaburi 5:7. Ninakusihi kusoma pamoja nami kwenye Hagai sura yake ni ya pili 7 hadi 9, na tuangalie hekalu la pili lilipokuwa likijengwa. Nabii Hagai alitoa ahadi ya kushangaza, akasema hekalu jipya lingekuwa na utukufu zaidi kuliko lile lililotangulia. Na unabii huo ulimaanisha nini na ulitimiaje? Basi tukiongozwa na Roho Mtakatifu, karibuni. Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Toward JESUS TV, tunayo furaha mara tena kwa sababu na imani ya kwamba umesoma maandiko matakatifu. Kitu ambacho utaelewa ni kwamba wakati Daudi alipotazama nyumba yake na akasema, basi haiwezekani niendelee kukaa katika jengo nzuri wakati Mungu hana jengo, nitamjengea. Na Mungu akamwambia, asante kwa tendo njema na moyo mwema wa kunipangia mema, lakini kwa sababu umemwaga damu nyingi, sio wewe utakayenijengea, lakini mtoto wako atakayenijengea. Suleiman akamjengea Mungu. Sasa wakati wa kuwekwa wakfu kwa hekalu la kwanza, wakati sanduku lilipoletwa ndani yake, utukufu wa Mungu ulijaza hekalu, wakati wa uzinduzi wa hiyo hekalu kwa wakati wa mfalme Sulemani. Na sasa hiyo hekalu ilikuwa imependeza sana, lakini kufikia muda fulani, wakati wana wa Israeli walienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu akatumikisha Wababeli kuja kuwaediki ndio wale watu wa Israeli, na hiyo hekalu ikaharibishwa tena. Sasa baada ya kurudi kutoka Babeli, hekalu la pili lilijengwa wakati na ule wa Esdras na Zorobabel, watu kama na wale Nehemia. Wakati hiyo hekalu baada ya kutoka Babeli, hekalu la pili lilijengwa, lakini hakukuwa na sanduku ndani yake, na utukufu haukujaza hekalu wakati wa kuwekwa kwake wakfu, kwa sababu Yeremia alikuwa ameliweka, na hapo Shekina haikuleta tena utukufu ambao ilikuwa ni kiti niseme cha enzi cha Mungu. Wengi waliomboleza ukweli huo kulingana na Hagai 2:3. Mungu alikuwa akisema, basi mbona hii haivutii sawa hiyo ya zamani? Lakini Mungu alikuwa ameahidi kwamba utukufu wake ungeweza na kujaza hekalu hilo, na ungefanya hivyo kupitia mtu mmoja aliyetumainiwa, aliyetamaniwa kulingana na Hagai 2:7. Na huyu aliyetamaniwa alikuwa ni nani mpendwa? Utaelewa ya kwamba aliyetamaniwa si mwingine ni Yesu. Aliitwa Mungu pamoja nasi kulingana na kile kitabu cha Mathayo sura yake ni ya kwanza 11 hadi 13. Tunaona Bikira Maria anasema, tazama mtoto na jina lake litakuwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hivi alipokuwa akitembea akifundisha huyo Yesu na kuponya hekaluni, utukufu wa uwepo wa Mungu ulijaza hekalu. Kila tendo alilolifanya ndani yake lilitegemea utukufu huo, na Muumba mwenyewe alikuwa tayari kuishi kati yetu na kufa kwa ajili yetu. Emmanuel yuko pamoja nasi, ni Mungu, maana yake Mungu yuko pamoja nasi. Fikiria mpendo mtazamaji, tazama, ufikirie hili linamaanisha nini? Muumbaji wa ulimwengu alijishughulisha si tu ili kuishi kati yetu, bali kufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Emmanuel, Mungu yuko pamoja nasi. Na hili hekalu la pili lilikuwa na utukufu mkubwa kuliko la kwanza, kwa sababu Mungu kupitia Yesu alikuwa amelikanyangia kihalisi, akakaa huko.
Mpendwa, msalaba ndio udhihirisho mkubwa zaidi wa upendo wa Mungu. Lakini nikuulize, ni kwa njia zipi zingine tunaweza kuona na kupata uzoefu wa uhalisi wa upendo wa Mungu? Weka jibu kwenye comment. Mpendwa, je, ni kusudi lako kupokea Yesu ndani ya moyo wako na kuhisi uwepo wake mahali pote, kwa sababu yeye ndiye Emmanuel, Mungu pamoja nami. Ukienda shambani uwe pamoja naye, sokoni, mahali pote, usiogope. Emmanuel, Mungu yuko pamoja nasi. Tuombe. Asante Yesu kwa somo hili, asante kwa uwepo wako, asante kwa kuishi na kufa kwa ajili yetu. Tupatie neema kukubali katika jina la Yesu Kristo, amina.